Safari ya kimuujiza, safari ya muujiza ya kisayansi alosafiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika mji wa Makkati Mukarrama, Saudi Arabia mpaka katika mji wa Palestina, katika mji wa Jerusalem katika nchi ya Palestina. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, subhanalladhi asra biabdihi laila min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Utukufu ni wa Mwenyezi Mungu ambaye amempeleka mtume wake min almasjidil harami, kutoka msikiti wa Makka ila almasjidil aqsa, usiku mmoja mpaka katika Masjidil Aqsa kule Palestina. Alladhi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, msikiti ambao tumeubariki na tumevibariki vilivyopo ili tuweze kumwonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu katika kudura za kiungu. Innahu huwa samiun basir, na hakika yake Mwenyezi Mungu ni muweza, samiun msikivu, basir na mwenye kuona. Kwa hiyo tunapoendelea na sehemu ya pili ya kipindi hiki, sasa tunakwenda kuzungumzia safari ya kutoka katika mji wa Makkati Mukarrama kwenda katika mji wa Jerusalem. Kumbuka katika kipindi kilichopita tulizungumza namna Mtume sallallahu alivyotoka katika nyumba ya mama Ummu Hani akiwa katika zamu ya mama Aisha radhiallahu ta'ala anhu, ambako Mtume ndo alirudi kulala baada ya safari hii, kwa sababu ilikuwa sehemu tu ya usiku, dakika kadhaa tu, masaa kadhaa tu aliyatumia katika safari hii kwenda na kurudi katika mji wa Jerusalem, safari ambayo kwa namna alivyopita, kwa namna alivyozunguka ni zaidi ya kilomita 1406. Lau angepita shortcut, yani angetokea ametoka Masjid al-Harami shortcut kwenda Masjid al-Aqsa, yani kutoka Maka shortcut kwa njia ya ndege kwenda Masjid al-Aqsa ni kilomita 766, ambayo ni kama kilomita 500 na pointi, amini maili 500 na pointi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam 200 300 na pointi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari hii alipita katika vituo vitano, na katika safari ya vituo vitano, kwa sababu ya kupita katika maeneo tofauti tofauti, alilazimika kupita, alitembea zaidi ya kilomita 1406, 1406. Kwa hiyo alitembea ila Masjidil Harami, kutoka msikiti wa Maka ila Almasjidil Aqsa, min almasjidil Harami, kutoka katika msikiti wa Maka ila Almasjidil Aqsa, mpaka katika msikiti wa Palestine kule Jerusalem. Kwa hiyo Mtume sallam alitembea kilomita 1406. Mpenzi mtazamaji, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam safari hii aliitembea kwa mnyama anaitwa Buraku. Usafiri wake ulikuwa ni mnyama anaitwa Buraku. Buraku ni mnyama anayeishi peponi, ni mnyama katika wanyama wa peponi. Ni usafiri ambao Mwenyezi Mungu ameufadhilisha katika dunia hii, wameutumia wanadamu wawili. Katika dunia tulionayo leo wameutumia wanadamu wawili. Mtu wa kwanza kuutumia usafiri wa Buraku ni Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam, baba wa imani, Khalilur Rahmani. Ni khalili huyu, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, ameitwa Khalili, kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam, ambaye yeye alikuwa na wake wawili, mama wa Nabii Ismail ambaye aliitwa Hajara na mama wa Nabii Ishaka ambaye aliitwa Sara. Sabi Sara, Nabii Hajara, mwisho wa siku baada ya kutengana katika magomvi ya kiwivu, waliishi katika miji tofauti. Mama yetu Sara aliishi katika mji wa Jerusalem, ndio hapa tunapozungumza katika Masjidil Aqsa. Lakini bibi Hajara aliishi katika mji wa Makka, ndipo hapa tunapozungumza katika Masjidil Harami, ambayo historia ya misikiti hii miwili kwa wakati tulionao sasa inabebwa na Nabii Allah Ibrahimu alayhi salatu wasalam, ambaye yeye pia aliwahi kuwa imamu wa haramu mbili hizo, Imamul Haramain, imamu wa hizo haram mbili, Masjidil Aqsa na Masjidil Aqsa na Masjidil Harami pale katika mji wa Maka. Kwa hiyo Nabii Allah Ibrahimu alayhi salatu wasalam alipokuwa anasafiri katika safari zake za kibiashara na ukewenza, wakati mwingine alisafiri na Buraku kutoka Masjidil Harami kwenda Masjidil Aqsa. Kwa hiyo Mtume Ibrahimu alayhi salam pia aliwahi kumtumia mnyama huyu anaitwa Buraku. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimtumia pia Buraku kama mnyama wa kusafiria ila almasjid alharami min almasjid alharami ila almasjid alharami min almasjid alaqsa, kutoka katika msikiti wa Haram pale Maka ila almasjid alaqsa, mpaka katika msikiti wa Aqsa kule Palestine, mji wa Jerusalem. Sasa tumesema kutoka Jerusalem mpaka Maka ama kutoka Maka mpaka Jerusalem ni kilomita 766 ikiwa utatumia usafiri wa ndege direct, ambayo ni kama kilomita maili 525 hivi kutoka katika maili 535 hivi kutoka katika mji wa Maka mpaka katika mji wa Jerusalem. Katika maeneo haya, kwa namna kama Muhammad sallallahu angepita straight, basi angetembea hizo kilomita, yani 766 min almasjid alharami ila almasjid alaqsa straight, ambayo ni sawa na maili 535 kutoka katika mji wa Maka mpaka katika Masjid al-Aqsa. Lakini Mtume Ibrahim alayhi salatu wasalam hakupita njia hiyo, badala yake alipita katika vituo vitano. Vituo gani vitano alivyopita? Vituo vitano ni hivi vifuatavyo. Mtume Ibrahim kwanza, baada ya kutoka katika mji wa Maka, alipita katika kituo kinaitwa Madinati Munawwara. Kwa alipotoka Maka alishuka Madina, akasali rakaa mbili hapo, kisha akapanda tena Buraku akaondoka mpaka mahala panaitwa Shajarati Mum ama Shajarati Nur katika nchi ya Lebanon, mahala alipokuwa akiishi Nabii Allahi Shuaib katika jangwa la linalopakana baina ya Lebanoni na Misri na Arabu, bara la Arabu. Hapo pia Nabii Muhammad sallam aliteremka mahala panapoitwa Ashajarati Nur, mahala katika mti wa Nur, ule mti ambao Nabii Allahi Musa alayhi salam aliitwa akiwa anasikia sauti kutoka katika kijiti cha moto ambacho kilikuwa hakiteketei katika mti mbichi. Ni katika bara la katika jangwa la nchi ya Lebanon, jangwani. Ni zaidi ya kilomita 35 50 kutoka katika mji wa Lebanon, katika mji wa Beirut. Kuna siri kubwa sana hapo. Nabii Allah Ibrahim, amini Nabii Allah Muhammad sallam alisimama hapo mahala aliposemeshwa Nabii Allahi Musa alayhi salatu wassalam, wakati anatoka Misri ambako alikuwa ukweni alipokaa miaka 10 baada ya kukimbia vita na mipango ya kuuawa iliyofanywa na Firauni lanatullahi alayhi na Nabii Musa baada ya kumuua Misri kwa ngumi, alipokimbia aliishi Lebanoni kwa miaka 10 nyumbani kwa Nabii Allahi Shuaibu, na akaoa hapo mke, kisha akasafiri kutoka hapo akarudi tena katika nchi ya Misri. Sasa wakati anarudi yuko njiani, hapa ndipo ambako alisemeshwa kwenye kijiti cha moto kisichoteketea. Hapo ni kituo cha pili ambako Nabii Allahi Mtume Muhammad sallam alisimama mahala ambako Nabii Allahi Musa alayhi salam alisemeshwa katika kijiti cha moto. Kituo cha tatu alichosimama ni katika mlima Sinai, Jabal Tur, Jabal Sinai, ambako Mtume sallam alisimama hapa nako Jabal Sinai alisimama hapa mahala ambapo Nabii Allahi Musa alipewa amri 10 katika mbao mbili za mawe wakati anawatoa Bani Israel kutoka katika nchi ya Misri ili awapeleke katika nchi ya Kanani. Wakati wanapewa sheria 10, amri 10 na makatazo ya 10 ya Mwenyezi Mungu na utaratibu wa kuishi chini ya utawala wa Torati katika mlima Sinai. Pia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama alisimama hapo na akasali rakaa mbili. Kituo cha nne alisimama katika mji wa Baitul Lahamu ama Bethlehemu, ambako ndiko mahala alipozaliwa Nabii Isa alayhi salam, mama yake Yesu Bibi Mariamu Alimzaa mwanawe katika shina la mtende, sehemu ya kijito cha maji katika mji wa Bethlehem, ambako mama Bibi Mariam alimzaa mtoto wake Nabii Isa au Bwana Yesu alayhi salam, hali ya kuwa anamzaa katika eneo akiwa hana mkunga. Kwa maajabu makubwa kabisa, Bibi Mariam anazaa mtoto wa kiume katika eneo akiwa bila ya mkunga. Na eneo la nne ni katika amini, eneo la tano ni katika mji wa Yerusalemu kwenyewe, amini katika mji wa Bethlehem kwenyewe ambako Nabii Allah Isa alayhi salam, katika mji wa Bethlehem ambako mji wa Bethlehem Nabii Isa alayhi salatu wasalam ndipo alipozaliwa Nabii Mariam. Na eneo la tano ambako Nabii Isa alayhi salatu wasalam, amini Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoteremka. Na eneo la tano ambao Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliloteremka katika safari hii, ambayo ndio ilikuwa stop yake ya mwisho, ndiyo kituo chake cha mwisho, ndiyo stage yake ya mwisho. Baada ya hapo anakwenda mbinguni, katika kituo cha mawasiliano baina ya mbingu na ardhi, katika mlango wa kuingilia mbinguni ulio karibu kuliko milango yote ni katika Masjid al-Harami uliopo amini Masjid al-Aqsa uliopo katika mji wa Jerusalem. Akashuka kituo cha tano katika mji wa Jerusalem pale Masjid al-Aqsa katika mji wa Jerusalem, na mtume hapo kuna vitu alivifanya. Mpenzi mtazamaji wangu, ni matumaini yangu unatamani kujua mtume kwa nini alipita vituo hivi, alikutana na vitu gani, na pengine unatamani kujua umbali wa vituo hivi ili uzipate kilomita 1400 takriban na sita badala ya kilomita 766 ambazo angepita shortcut from Jerusalem to Makkah Mukarrama.